Nakushukuru sana. Sasa nafuatia Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, dakika 7.
Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kwanza kukushukuru, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu nami kwa kupata fursa ya kuchangia kwenye wizara hii ya kilimo. Moja, nipongeze bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ambayo iko Mtwara. Kwa kiasi kikubwa kwa fedha ndogo ambazo wamepewa wameweza kusimamia vizuri na kuwafikia watu, japo tatizo la fedha ya korosho kwa wakulima limekuwa kubwa. Na hili nadhani linafahamika vizuri. Nilizungumza wakati nachangia Wizara ya Viwanda, lakini leo narudia tena kwa wizara yenyewe ya kilimo. Leo tunapozungumza, mimi simu yangu hapa Mheshimiwa Spika nikikuletea ina message zaidi ya 700. Watu wanalalamika hawajapata fedha. Tatizo limekuwa ni fedha, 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 fedha. Sasa Wizara ya Kilimo mtusaidie mkishirikiana na wenzenu wa biashara. Tatizo la fedha ya korosho kwa wakulima, lini zitapatikana fedha zikawafikia wakulima wakaweza kupalilia mikorosho? Niliwaambia kwamba leo mikorosho watu wanakodisha shamba la heka 100, heka 80, mtu anakodisha kwa milioni 3, ili mradi tu aone kwamba sasa sina cha kufanya. Watu wameshindwa kuwapeleka watoto shule kwa ajili ya fedha ya korosho hakuna. Watu wameshindwa kufanya palizi la mikorosho kwa sababu ya fedha hakuna. Lakini kuna shida ambayo naiona. Nilisema ukienda maeneo ya Lindi kwa Mheshimiwa Nape, ukienda kata ya Nachunyu, leo korosho zinahitaji kupulizwa. Watu wale hawana dawa kwa sababu hawana fedha. Sijui serikali inataka kutueleza nini wakati mnawandi hapo. Mtuambie mkakati thabiti wa fedha za wakulima wa korosho zitakwenda lini. Tunajua kazi mnaifanya kubwa kwa sababu jambo lenyewe hamkujiandaa nalo. Kazi mnaifanya kubwa, lakini tatizo la fedha ni kubwa kuliko linavyodhaniwa. Na hata maelezo na takwimu, niliwahi kukuambia Mheshimiwa Waziri kwamba takwimu mnazozitoa mara nyingi haziko sahihi. Ukienda Tandahimba, rejection ya benki imekuwa kubwa. Kwa hiyo kitakachozungumzwa kimelipwa, ukienda kwenye uhalisia ni tofauti kabisa. Watanzania hawa wakulima wa korosho, dhamana yao na azima yao ya kupata fedha ni lini? Nikubaliane na mawazo yenu mlosema kwamba tuweke bima. Bima inaweza ikasaidia kwenye mazingira kama haya tunaokuwa nayo, ingetusaidia sana. Lakini bahati mbaya sisi wabunge tuna mabima ya kila aina, lakini kwa wakulima wa korosho ambao ndio nguvu kazi ya nchi hii hawana bima. Linapotokea anguko la biashara ya korosho kama hili, hatuna kwa kukimbilia. Sasa niwaombe sana muone utaratibu na namna mzuri ambayo mnaweza mkaweka jambo hili sawa. Nilizungumza Wizara ya Biashara swala la Kangomba, na nyie ndio wenye korosho wenyewe. Nataka niwaambie kwenye korosho kule, wakati wa korosho kuna kina mama wanauza mchele wanabadilisha kwa korosho. Yaani ni barter trade system ipo. Mheshimiwa Mgumba, umekaa kwenye korosho unayajua haya. Mnapokaa mkazungumza mambo ya Kangomba, na nyie watu wa kilimo mpo na mpo mlokaa kwenye korosho. Omari, umekaa kwenye korosho unajua. Akina mama wanapika maandazi wanabadilisha na korosho. Kesho akipeleka korosho unataka kuonyesha shamba. Ni kweli haya mambo mnayoyafanya? Haya kweli mnayoyafanya yako sahihi? Barter trade system ipo kwenye mpunga, ipo kwenye kahawa, ipo kila mahali ambapo mkulima anafanya biashara. Sitarajii itatokea miujiza tena ya kukaa mtu kazungumza Kangomba, japo waziri unasema utatafutwa mfumo rasmi wa kurasimisha Kangomba iwe jambo ambalo lipo kisheria. Lakini kwenye biashara hii hakuna jambo hilo, haliwezekani. Yaani haupo utaratibu ambao utaupata ukasema hili unataka uliweke kisheria, kwa sababu sheria hiyo itakataa tu. Leo ulivyosema Kangomba, haya huna dawa, mkulima asipulize korosho. Unataka mkulima asizalishe korosho, huna dawa. Anapatikana tajiri anasema bwana chukua 100,000, anakwenda kununua salfa. Mheshimiwa Spika, akienda kununua salfa, muda wa msimu yule alotoa fedha anapewa korosho. Unamwambia kuonyesha shamba la korosho, alitoe wapi wakati yeye amemsaidia mkulima? Nyie serikali leo mnashindwa kumsaidia mkulima. Kama hela yake ya korosho hajapewa, unataka alime na nini? Mimi nilikuwa nataka Mheshimiwa Spika, ingewezekana ufanye uombe siku 3 tu bungeni hapa, kusiwe na posho au kitu gani, tuone kama tutajaa humu.
Hiyo haikubaliki Mheshimiwa Katani.
Labda tungepata uchungu wa watu wa korosho ukoje.
Siku tatu tuseme hamna posho, hamna nini. Viti hapa kama vikubaki vinane hapa. Hapa kama vikubaki vinane hapa. Lakini kwa wakulima hao wana dhambi gani?
Asante sana Mheshimiwa Katani, dakika zako zimeisha. Dakika 7.